Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Hii ni MbeyaYetuOnlineTV, tukikuletea habari mbalimbali za kijamii katika sekta ya kilimo, afya, elimu, siasa na maendeleo ya wananchi kwa ujumla wake. Mwandaji wako ni mimi Rashid Mkwinda. Leo hii tunaangazia mkoani Ruvuma. Moja kwa moja tunafika katika wilaya ya Namtumbo. Huku tunakutana na baadhi ya wananchi wakielezea changamoto na mafanikio wanayokutana nayo katika sekta ya kilimo.
Mimi naitwa Ahmad Waziri kwa jina linayefahamika kwa hapa Namtumbo, naitwa Mzee Kigoda. Tatizo kubwa kwa hapa Namtumbo, pembejeo imekuwa bei ya ghali, alafu na vile vile wanatuona kama wote tuna hali nzuri, wakati huo wengine hatuna hali nzuri.
Nadhani nini kifanyike ili kumaliza hili tatizo?
Kumaliza kwa hili tatizo, tungeomba serikali bei ya pembejeo kama vile ni mbolea ingerudisha nyuma iwe ya nafuu kidogo. Sisi wengine tunalima kwa ajili ya chakula tu, alafu kuna wengine ambaye wenye hali nzuri wanalima kwa nia kubwa ya biashara. Sisi tukisaidiwa kupunguza kwa mbolea ikawa bei nafuu kidogo, nafikiri kidogo na sisi tutakuwa hali nzuri ya kuweza tukalima hata mazao mengine tunaweza tukayauza ili hali yetu ikawa nzuri.
Labda ukikutana na kiongozi wa juu wa nchi kwa sasa unaweza kumueleza nini?
Tukikutana na kiongozi wa juu kama vile ni rais au waziri, tutakuwa tuna ombi kubwa sana la msaada wa aina hiyo ili tuweze kupunguziwa bei ya mbolea imezidi. Sisi wengine tupo hali duni sana. Hata vile serikali inavyosema hali ya nchi ni nzuri, lakini kuna tofauti ya watu, tuko mafungo mawili. Kuna watu wengine wana hali ya juu ya maisha na wengine tuko hali ya chini sana. Iwapo serikali ingekuwa inatuona watu wa aina hii, sio kwa mimi peke yangu, pamoja na wenzangu, alafu ikatusaidia, nafikiri hali inaweza tukawa nzuri, hata jinsi ya mahala pa kulala pakawa pazuri.
Umeshawahi kusikia kitu kinaitwa mkurabita, kurasimisha ardhi?
Kwa mimi sijawahi kulisikia.
Miliki za kimila zipo?
Hati miliki ya kimila ipo, kama vile mimi ndio sehemu hii ndio ya kwangu.
Umeshawahi kuirasimisha ili uweze kupatia mkopo eneo hili?
Sijawahi kufanya jambo kama hilo.
Umeshawahi kufuatilia au hakuna taarifa zozote zinazo kwamba kuna pesa ambazo zinaweza kuwasaidia watu wa namna yenu?
Sina taarifa yoyote. Sijapata taarifa yoyote. Kama iwapo ningekuwa na taarifa ya aina hiyo, huenda ningefuatilia msaada wa aina hiyo ningeweza kuupata.
Mzee, utajitambulisha, unaitwa nani?
Tangulia huyu
Rashid bin Seif.
Rashid bin Seif. Unaenda mashambani saizi?
Nimesema sasa
Shambani umelima nini na nini?
na mzee wake bibi yake
mahindi
Umelima mahindi?
basi mimi nalipa hilo tu mlima
Aha. Pembejeo za kilimo unazipata wapi?
pesa kilimo ameenda toka zamani toka enzi hiyo mahindi haya anatunza mwenyewe tu.
Unatunza tu mwenyewe? Uweki mbolea?
Weka mbolea kama ile kikauka bana ya mbegu haya ni chakula ni basi.
Umelima kiasi gani? Ekari ngapi?
Eka mbili
Ekari mbili. Hizo zinakutosha kwa chakula.
chakula sio biashara, chakula tu.
Leo hii kama utakutana na kiongozi wote wa serikali, utamweleza nini?
Tuboja kuja mwili mimi ni kulima tu basi wote.
Mama, toa kilio chako kwa serikali, labda msaidiwe nini nyinyi ili mpate kujinufaisha kiuchumi pamoja na kilimo hicho mnacholima kwa njia ya dhiki kabisa.
Ashindi kujibu.
ninashindwa kujibu.
Unashindwa kujibu. Kwa hiyo
Nitajibu.
Nalima katungini na mbolea kuna nalima ba
Elimu ziki tu mbolea hana.
sasa
nalimia ziki katungini mbolea ipo. Sasa nikikaa hivi hivi haiwezekani.
ni rahisi kama unakutana naye sasa.
Rais ukimwambia nasema wazee wapo kulima, wanalima mbolea shida.
Utamwambia nini?
Kaniambia hivi naitwa mimi Adija Asmani.
Unaitwa nani? Hadija Athmani.
Mimi naitwa Tausina Saidi Ngonyani. Kwa shamba hili nimelima mwezi wa 12, Nimepanda mwezi wa 12 katikati. Mbolea nimenunua kiasi cha shilingi 34,000.
Hii mbolea ya kupandia, ya kukuzia.
Hii ya kubebea maana yake.
Okay, labda kwa mpaka ukamaliza ile shamba lote kulima, unatumia mbolea kiasi gani?
Kwa eka moja unatumia kwa mwingine anatumia eka moja anatumia mifuko miwili. Kwa mwingine eka moja anatumia mfuko mmoja na nusu.
Na kipato ambacho unatarajia kupata kinalingana na gharama uliotumia na
Haiwezi kulingana
inakuja hapo?
kwa sababu wanatumia nguvu nyingi, alafu kipato wenyewe unachoenda kupata ni kidogo.
Kwa hiyo una ushauri gani?
Ushauri wangu mimi, serikali tusaidie kwamba kutushushia tu mbolea kiwango.
Ishushe kiwango cha mbolea ili gharama za kilimo zifanane na mapato yatokanayo na kilimo, sio? Okay.
Sababu kuna wengine hawana uwezo wa kutoa 64,000, tuseme 68 kwa mifuko miwili kwa eka moja. Kwa hiyo mwingine anachukua tu mfuko mmoja anatia eka moja, baadaye kipato kinakuwa kidogo.
Okay. Umetumia kulima kwa mkono au kwa trekta au kwa ng'ombe?
Nimelima kwa mkono.
Umetumia siku ngapi kulima katika ekari moja?
Nimetumia wiki 3 kwa peke yangu.
Mimi ninaitwa Longinus Tobias Sanga. Nipo wilaya Namtumbo, mtaa wa Azimio. Nina shughuli zangu mimi, najishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji, ng'ombe, kuku na shughuli zaidi ambazo nimezama nazo ni hizi za kilimo, ambazo kilimo changu mimi natumia samadi, natumia mbolea ya kukuzia, kuzalishia, na nimelima eka 3.5 za mahindi, na huwa napata junia ambazo hazipungui junia 65 mpaka 70. Manufaa ambayo nayapata kutokana na hii kilimo, naona kilimo kinaninufaisha, napata chakula cha kutosha, alafu na ziada inayopatikana huwa naiuza kwa ajili ya kujikimu, kuwapeleka watoto shule, kujenga nyumba za kuishi na mambo mengine ya kifamilia.
Evans Nachimbinya ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Namtumbo. Anaelezea namna ambavyo wananchi wanavyohamasika na kilimo kwa kushirikiana na maofisa ugani wilayani humo.
Mwaka huu watu wamejitahidi sana kwenye upande wa kilimo, lakini pia kwenye halmashauri yetu tuna maafisa ugani 42 na kata tuna kata 21, vijiji vipo 66. Kwa takriban kila kata yupo afisa ugani ambao anasimamia mambo ya shughuli za kilimo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanalima kwa kufuata kilimo bora. Kwa kwetu kwenye halmashauri yetu upande wa maafisa ugani na jinsi ya kuwasaidia wale wakulima, kwa kweli wanafanya kazi sana. Na ndio maana unakuta hata uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu wanakuwa wanawasaidia wananchi ili waweze kulima kwa kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Namtumbo Bi Sofia Mfaume Kizigo anaelezea namna ambavyo wananchi wilayani humo wanavyonufaika kwa kilimo, hususan kwa zao la mahindi kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mkuu, kuna hili swala la kilimo, mmoja katika wilaya zinazoongoza kwa kilimo ni wilaya Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma. Labda nyinyi kama wilaya mmejipangaje kuwapa elimu wakulima walime kwa tija ili waweze kunufaika na kilimo chao?
Kwanza kabisa, kama ambavyo ilitangazwa na Wizara ya Kilimo mwaka jana 2019, mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kwanza kwa uzalishaji nchini Tanzania, hasa wa mazao ya chakula. Na unapoongelea mkoa wa Ruvuma ni wa kwanza, usisiti kusema Namtumbo inaongoza, kwa sababu ukiangalia sisi ndo wazalishaji wakubwa sana wa mazao kama mahindi, soya, mpunga na kadhalika. Tunazalisha korosho, tumbako na mazao mengine mengi. Mazao kama mpunga pamoja na mahindi mwaka huu tutauza kwa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo yale mambo ya kusema oh, mahindi yatauzwa kwa shilingi 200 yameshakufa. Msimu wa mwaka jana tunashukuru tuliuza mahindi vizuri. Tuliuza kuanzia bei ya shilingi 400 hadi watu wameuza shilingi 750 kutokana na soko huria. Na kwa sababu mwaka huu tutauza kwa stakabadhi ghalani, Basi wakulima wote watakusanya mahindi yao na wanunuzi wote watakuja kununua kwa mfumo wa mnada. Mwenye pesa nyingi atanunua mahindi na tunategemea bei itakuwa kubwa zaidi na wakulima wetu watanufaika. Kwa sasa hivi tulipo tuko katika hatua ya upaliliaji tayari. Wananchi wameshavuka, wameshaandaa mashamba, mazao yameota, sasa hivi tunapalilia. Na upatikanaji wa pembejeo ni mzuri kwa sababu ni huria. Kila mtu anaenda kujinunulia pembejeo kwa kadri anavyoweza. Mbolea ya kupandia wameweka vizuri. Tunashukuru maafisa kilimo na maafisa ugani wamefanya kazi na sasa hivi wameshaweka mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo tuna imani na mwakani mkoa wa Ruvuma na wilaya ya Namtumbo tutakuwa tena wa kwanza kwa uzalishaji, lakini sio uzalishaji tu, uzalishaji wenye tija, kuondoa viwango vya mazao tunaozalisha, lakini hela iingie mfukoni wa mkulima. Kuondoa elimu ambayo maafisa ugani wanatoa ni wilaya ya kilimo kuanzia kuanzishwa kwake. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo kuanzia kuanzishwa kwake. Kwa hiyo wananchi kupewa elimu ni elimu ya kuwaongezea ile elimu ya kisayansi, lakini hakuna mkulima anayelima kiholela holela katika wilaya ya Namtumbo. Hakuna mkulima anayelima kiholela holela. Kwa hiyo elimu ambayo wanapewa na maafisa ugani ambao wapo huko vijijini kwenye kila kata ni elimu ya kuwafanya waongeze mazao yao zaidi ya pale ambapo walikuwa wanalima mwanzo. Kama mtu alikuwa anapata katika eka anapata gunia 20, tunataka apate gunia 30. Hiyo ndio elimu inayotolewa. Lakini kuhusiana na ulimaji, hakuna mtu anayelima kiholela holela. Wote wanalima vizuri kwa sababu wilaya ya Namtumbo 95% ni wakulima na kilimo ndo shughuli yao ya kiuchumi wanaoitegemea. Kwa hiyo hakuna anaweka mchezo kwenye hilo. Hakuna anayelazimishwa kwenda kulima na hakuna anayefundishwa namna ya kutumia mapato yake anayoyapata. Wanajua wakishavuna wanahitaji kuweka hela ya mbolea, wanahitaji kuweka hela ya mbegu, wanahitaji kuweka hela ya viuatilifu na kadhalika. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru tuko vizuri na maafisa ugani wetu wanafanya kazi sana kuhakikisha wanaendelea kuboresha ili tuendelee kupata mazao yenye quality kubwa zaidi lakini mengi zaidi, ili mwisho wa siku sio mlaji tu, mkulima afaidike.